Now to matters politics, where opposition leader have lashed out at President William Ruto, accusing him of double speak on key and regional issues.
Anaambia kule Sudan kuna tunataka human rights ziheshimike South Sudan. Hatutaki wanawake wasumbuliwe kule, hatutaki mauaji, hatutaki mambo ya goonism in Africa, in Sudan na huku nyumbani. Tunajua kwamba kikundi cha RSF huenda pengine wao wanapatiwa silaha za watu wa Kenya waende wakapigane nazo Sudan.
Anasimama pale kupinga abductions in Haiti when he is a chief abductor in Kenya. Anaweza kusema hataki criminal gangs in Haiti. Criminal gangs yeye ndiye mwenye kupanga hapa Nairobi wakiwa na governor.
Wewe unaenda kuongea kuhusu Haiti. What is your interest, Mr. President, that you talk more of Haiti than the country of Kenya? You are more concerned about the goons and the gangs in Haiti, but you're not concerned about the thuggery that is happening in Nairobi.
Ni lazima tuangazie ni kwa nini vijana wetu wakauawa, wakapigwa risasi kama wanyama wa pori, na alafu anasema tutakuua, alafu tukulipe pesa. Kuna pesa inalingana na moyo wa binadamu.
We want to ask our young people across the country, they have done a wonderful job so far calling Kasongo out, informing the people of Kenya of the ills that bedevil our country. But the real transformation of our country, the exit of Kasongo from State House and the installation of a people's government will be done on the ballot box.
Kumsongesha Kasongo arudi Sugoi, lazima vijana wetu kuanzia kesho tarehe 29 wachukue kura ili Kasongo asonge arudi kule.